إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم أصلي وأسلم على نبينا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المؤمنون، يوم الجمعة من أيام الله سبحانه وتعالى، وجعل فيه صلاة خاصة يسمى صلاة الجمعة. وفي داخل هذه الصلاة جعل فيها خطبة تسمى خطبة الجمعة. وليوم الجمعة مناسبات كثيرة. من هذا اليوم خلق آدم، وأنزل آدم من السماء في هذا اليوم. وبالأحاديث الصحيحة بأن الساعة ستكون في يوم الجمعة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا ويثيبنا بهذه الأعمال التي نقوم بها في يوم الجمعة. ومن الفوائد أيام الجمعة هي صلاة الفجر بالجماعة، لها فائدة كثيرة، كما أنه من الأشياء التي أحث النبي صلى الله عليه وسلم عليها هو الاستماع بالخطبة الجمعة، وخاصة المصلي الذي ترك بيته وعياله وأشغاله وجاء إلى المسجد ليصلي صلاة الجمعة. فالخطبة جزء من الصلاة، فلا يجوز للمسلم عندما يطلع الإمام على المنبر أن يلعب أو أن يتكلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من فعل ذلك فقد لغى. فقد لغى، معنى ذلك لا يجد ثواب لأعماله التي قام بها في هذه الساعات أو الدقيقات الوجيزة. خطبتنا اليوم بإذن الله سنتناول موضوعا ما يخص هذا الجهاز، يسمونه الجوال، يسمونه الهاتف الذكي. فهناك آداب وضعه الإسلام، لأن الإسلام دين الآداب والأخلاق الصحيحة، وما من شيء يفعله المسلم إلا يجد هناك آداب، حتى في الأكل والشرب، وحتى في دخول الحمام، وحتى إذا أراد الإنسان أن ينام مع زوجته هناك آداب. كيف يتخلق هذا المسلم عندما يريد يدخل في غرفة زوجته، وعندما يريد أن يدخل في الحمام، وعندما يريد أن يدخل في بيت الله، وعندما يجلس للخطبة، وعندما يصلي. هناك آداب كثيرة لا نتناول هذه كلها، إنما اليوم أريد أتحدث عن آداب استعمال هذه أو هذا الجهاز اللي يسمى الهاتف الذكي أو الجوال. Ndugu zangu Waislamu, Baada ya himdi na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni siku nyingine ya Ijumaa, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa sifa hasa. Kuna swala ndani yake inaitwa salatul Jumaa, na ndani ya swala hiyo kuna khutba inaitwa khutbatul Jumaa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika ahadith na katika ayati vile vile tumeambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ndio siku aliyoumbiwa Adam, ndio siku Adam alishushwa ardhini, na ndio siku kiyama kitasimama. Songeni mbele ndugu zangu Waislamu, ili wengine wapate nafasi. Songeni mbele, songeni mbele. Kwa hivyo siku hii ni siku inamiza. It's a unique day, very unique. Ni siku ina mazaya yake. Miongoni mwa mazaya yake ni salatul Jumaa na khutba. Katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu akishaingia msikitini, khatibu akipanda mimbarini, hafai kucheza cheza wala kuzungumza. Zamani wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakikaa michangani, hakuwa na mabusati kama vile tumekaa hivi. Kwa hivyo kanu yatalaabuna ma alhasa. Hasa ni vile vijiwe vidogo vidogo, small stones zile. Fanaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakataza, kisha akasema wa man fa'ala dhalika faqad lagha. Yani tunaweza kusema kwa lugha nyingine kwamba Mtume kama alikusudia kwamba mwenye kucheza cheza na vijiwe, faqad lagha, he has wasted his time. You are here for nothing, in other words. Kwa hivyo leo hakuna vijiwe, kuna hii inaitwa jawal, mobile phone au smartphone. Smartphone ambayo ndio nitaka kuizungumzia leo adabu zake, kwa sababu katika Uislamu hakuna jambo mtu anafanya isipokuwa kunakuwa na mafunzo ya adabu ya kufanyia lile jambo. Kuna adabu za kula, samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalik. Huu ndio mfunzo au mfumo wa Kiislamu katika kula. Kuna adabu za kuingia chooni, kuna adabu za mtu hata kulala na mke wake, na kama hujui nenda kasome. Utakuta mizozo mingi ya nyumbani ni watu kukosa mafunzo ya watu kulala na wake zao. If you don't know, better get books and read. Soma. Kuna adabu za kuzungumza vile vile. Leo nataka kuzungumzia kuhusu adabu za kutumia hizi jawala. Hizi simu zimetengenezwa na binadamu, kisha wakaziita smartphone. Smart means bright. Now they have become smarter than the ones who are prepared them. Zimekuwa smart, zimekuwa na akili za shinda hata ule mtengenezaji mwenyewe. Wewe akili yako hata iwe iwavo haiwezi kumshinda aliyekuumba. Lakini miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, the smartphone has become more smarter than us, kiasi ambacho kwamba mtu hawezi kuishi bila ya smartphone. Lakini tumeenda mipaka mpaka tumepita zile adabu zake. Leo imekuwa ufisadi mkubwa unatumiwa katika hizi smartphone. Na tujue sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza uchafu, fawahish ma dhahara minha wa batan, yale ya wazi na yale yaliyofichamana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, hakika wale ambao kwamba wanapenda kusambaza fahisha ni uchafu, uchafu wa aina wote. Unaweza kuwa ni uchafu wa picha, uchafu wa nyimbo, uchafu wa maneno, uchafu wa maneno na kadhalika. Fil ladhina amanu, miongoni mwa wale walioamini. Haimaanishi kwamba for the other ones is acceptable, la, lakini ikiwa ni muumini wewe inakuwa ni aula kutosambaza kwa soko Waislamu au kwa wale ambao ni Waislamu na hata ambao kwamba si Waislamu. Lahum adhabun alimun, Watu wenye kusambaza uchafu huo, sawa ikiwa ni kupitia maneno, sawa kupitia maandishi, Mwenyezi Mungu anasema watu hao wana adhabun alimun, adhabu iliyo kali, si hapa peke yake, si akhira peke yake, fi dunia. Kwanza wataanza adhabu hiyo hapa duniani, mateso, madhila. Na ndio pale sometimes you send a message through your mobile phone, at the time it has already gone, imshaenda, watakuirudisha hairudi tena, wauma vidole na haiwezekani. Unaingia katika grupu la wale watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam raahum fi safarihi al-Isra wal Miraj, faraa hunaka aqwamun au raa baqara kabira kharaja min hufra saghira thumma tuhawilu an ta'uda, a small hole, a huge cow ametoka ndani ya shimo kama lile. Sasa ana struggle kurudi katika lile shimo na hawezi. Fasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam muallimahu, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwalimu wake, nini haya? Nini? What is the meaning? Kwa sababu hizo ni parables, hayo ni mafumbo. Mwenyezi Mungu alikuwa anamfumba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril alikuwa akimfungulia. Akamwambia huu ni mfano wa mtu ambaye kwamba sayatakallamu bikalima. Kwa hivyo hapa si lazima kusema, kutuma risala, short messages zile SMS, kutuma picha, kutuma voice mail zile, alafu voice mail ile anayoituma au SMS ile inayoituma aje akumbuke au ashutukie au aje ajue baadaye kwamba imetoa mgogoro na zogo kubwa katika jamii. Fayatamanna an yurjia au yurjia, atamani airudishe ile message, lakini message imeshaenda. Atamani ameze yale maneno yake, lakini maneno yameshaenda. Atamani abadilishe, lakini haiwezekani kwa sababu ushaituma. Kwa hivyo watakuwa na adhabu hapa duniani. What will you face? Ikiwa umemtukana mtu ni kesi hiyo, utakwenda kushtakiwa. Ikiwa umepeka picha mbaya utashtakiwa, na kadhalika na kadhalika, fi dunia wal akhirah, na vile vile akhira. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui. Nyinyi mwaona kwamba ni vitu tu vimekuja hivi, tutumie mobile phone, ndio, lakini ni silahu dhu haddaini. Silahu dhu haddaini ni silaha inakata pande zote mbili. Na wale wao wale wazee ambao they spend their money to buy for their children what we call smartphones. Hatusemi ni haramu, lakini vijana wanataka kuwekewa mipaka. Sisi leo tuna matatizo sana katika maisha yetu ya kisiasa, ya kiuchumi, kitabia. Hayaanzi mtu akiwa miaka 30, yanaanza from first year, second year mpaka seventh year, mtu tayari ameshakomaa kufanya maasi. Kumbadilisha mtu kama huyo inakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wakati unanunua hii mobile phone, nitakusomea ibara ya mwanachuoni mmoja ambaye kwamba yeye ni expert wa addiction. Addiction ni yale maradhi ya mtu kwamba amefika kwamba hawezi kuacha tena, ameathirika nayo kiasi kikubwa sana. Na huyu ni katika watu walioathirika na vyombo vya mobile phone na kadhalika. Anasema hivi, sikizeni sana wazazi, giving your child a smartphone is like giving them a gram of cocaine. Giving your son, that means even your daughter, giving your son a smartphone is like giving a gram of cocaine. Cocaine ni zile mukhaddarat ambazo mtu akishapiga dose aweza kulala kutoa, hana kazi, hafanyi chochote, hana kuswali, ni mate yanamtoka peke yake. This is what we are facing today as Muslims in our community. Hii ndio hali ilivyo leo. Penda usipende, lakini hivi ndivyo hali ilivyo. Na ndio utakuta mujtama umeharibika. Mtu anaingia nyumbani kwake saa 3, anafunga mlango, anauliza msichana wako ameshalala, alhamdulillah. Mvulana wako ameshalala, alhamdulillah. Kumbe umemnunulia mobile phone ambayo is more smarter than her or than him.
Wakati ule wewe umelala ukidhania yeye amelala, kumbe anazungumza na watu ndani ya mitandao. Dakika mbili alikuwa katika Facebook, dakika iliyopita alikuwa katika WhatsApp, nyingine anaingia katika Instagram, mara anatoka anaingia huku. Hana wakati wa kusoma Qur'ani, hana wakati wa kuamka mapema, kwa sababu by the time anaingia kitandani saa 3 atashika mobile hiyo, na wewe uko chumbani kwako hujui, mpaka saa 8 saa 9 ndio analala. Vita vinakuwa, na ikiwa utakuwa ni ule mzazi mwenye kuswali swala ya alfajiri, magombano asubuhi. Usitaki kujiuliza kwa nini mimi mwanangu analala mapema, alafu ikija wakati wa asubuhi tutagombana mimi na yeye, kwa sababu yeye halali mapema. Wewe waweza kulala ukainuka kwa swali tahajjud, yeye tangu alipoingia usiku hajalala, anaangalia what we call it smartphone, which is not a smartphone, social media which is not social, it's antisocial kabisa. Na leo imekuja kuthibitika katika nchi ya Misri, many of the divorces, talaq nyingi zimesababishwa na telephone hizi zinaitwa smartphone. Sasa tufanyeje? Na ni social media zote, ukija katika SMS, ukija katika mavideo, ukija katika mapicha, yote utayapata yako ndani ya kila social media. Lakini leo mimi nataka kuzungumza kuhusu hii smartphone, hasa hii simu ya mkono tunatembea nayo sisi choni, nje, ndani, mpaka misikitini. Athari zake. Miongoni mwa athari zake, kwanza, zinakata uhusiano wa kijamii, social interaction kabisa. Kuna kisa, nyanya mmoja alitembelewa na familia yake, watoto wametoka skuli zimefungwa. Grandmother amekuja kutembelewa na nani? Na watoto wake, mwanawe, mkewe na watoto wajukuu zake, katika sitting room amekaa. Maskini vijana wetu, hata mama zetu wengine hawajui hata kutumia hizi simu. Sasa nyinyi mmetoka safari mbali kutoka Mombasa mwenda ushago huko ndani huko, Alafu mnakaa sitting room, yule ameshika iPad, huyu ameshika laptop, yule ameshika smartphone, yule yuko katika WhatsApp, yule yuko katika Instagram, mwingine yuko katika Facebook. Nyanya amekaa ametengeza chai, ameweka, watu wamekunywa chai, wengine chai imekuwa vikombeni, nyanya ametabakwa, hajui la kufanya. Is it a social media? Is not. Is antisocial. Lakini wazungu wametubambia maneno mazuri. Wakati ukiambia this is a social media, na kwa sababu Muislamu hufanyi uchunguzi kuangalia, wewe taakhudhu kullu ma haba wa dabba, kila kinacholetwa wewe unakichukua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, umedhihiri ufisadi, uchafu wa kila aina, si kwa mambo mengine, bima kasabat aidi nas, kwa mambo ambayo kwamba yamefanywa na mikono yetu sisi wenyewe. Pesa umetoa mwenyewe, umenunua mwenyewe, mtoto ni wako mwenyewe, umempa kila kitu, umemfacilitate, alafu sasa unakuja kujiuti wakati unaposikia mtoto wako anatumia vitu fulani, au mtoto wako has become violent, skuli anapiga walimu, madrasa anatukana walimu, hata kwenda kuswali. Usifikirie kwamba ameingia kwa mtu yoyote, ni through ile mitandao ambayo kwamba ana access unto it. Kwa hivyo at the end of the day unakuta wewe unamlea mtoto wako, unakuja kujiuliza maswali, huyu mwanangu huyu enda wapi? Mwanangu anakaa na nani? Ana marafiki wa ulimwengu mzima ambao kwamba wewe huwajui. Be very smart more than the smartphone, my dear brothers in Islam. Be smart. Otherwise umma utapotea huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatwambia kwamba fisadi umeenea. Leo utakuta kwa mfano, na mimi nawahadharisha ndugu zangu Waislamu na najihusia nafsi yangu vile vile, wallahi ni makosa tazwir, fabrication, tazwir fi hadhihi aljawalat. Watu wanafanya fabrication. Kuna clip nafikiri, it's not a clip, it's a picture ilitumwa katika mitandao, na nyote nafikiri mmeiona picha kama hiyo. Nafikiri ni Komoro pale, iko Komoro. Kuna mbili, kuna clip ya video na picture. Watu wako kwenye swala wanaswali. Yani subhanallah, imefikia kiwango Muislamu mpaka swala zetu tumekuwa hatuzithamini. Imamu anaswalisha, nyuma kuna watu maamumu wanafuata. Nafikiri ilikuwa salatul Eid. Jamaa akaja, I don't know who did that.
It may be a Muslim or a non-Muslim, kwa sababu Waislamu wasio Waislamu pia wanachimba. Lakini wewe kama Muislamu hufai kusambaza picha kama zile. Wakatoa mtu ambaye kwamba alikuwa amevaa joho leusi na amejifunika kishali, waka remove the part of face, wakatia uso wa mwanamke, subhanallah, katikati ya wanaume. Ni picha gani unatoa? Kwamba angalieni Waislamu hawa wamefia kiasi hiki. Sasa na wewe Muislamu ambaye kwamba utakuja kuisambaza picha kama ile, pia unachangia fi nini? Nashri alfawahish, nashri alfasadi fi alalam. Ni makosa ndugu yangu Muislamu, picha kama ile ukipata ifute, wachana nayo, kwa sababu si ukweli. Kisha wakasema ati huyu ni ambassador wa Faransa amealikwa kuswali ndani ya msikiti. Through research ikaja kugunduliwa kwamba ambassador wa Komoro si mwanamke, ni mwanamume. Sasa haya ni baadhi ya madhara ambayo kwamba yanasababishwa na hizi alhawatifu dhakia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hatukwambii kwamba usitumie simu. You will live outdated. You cannot live without it. But find a way of you being a committed Muslim. Tumia simu huku ukijua kwamba wewe ni Muislamu ambaye kwamba istaslama li rabbihi subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa tafal? Awwal shay, jambo la kwanza, ifanye simu yako iwe ni simu ya dawa fi sabilillah. Yeah, people are using their mobile phones for da'wa, be among them. Kuwa miongoni wa watu ambao sawfa yastamiluna hadhihi aljihaz au aljihazat hadhihi lid'wa lillahi subhanahu wa ta'ala, fatuthabu bidhalika, thumma turabbi auladaka fi dhalika, kisha uwalee watoto wako katika mfumo huo, uwaoneshe mifano, angalieni mimi nimetumia hii, na wewe watumie zile message nzuri, kwa sababu watoto hupenda kuigiza wazazi wao. Mtumie mtoto wako message nzuri, alafu ikiwa utakumpa hata kama ni baligh ni akil, mpe nasiha kwanza. I'm giving you and you are already responsible to Allah subhanahu wa ta'ala. Itumie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi niko mbali na wewe na nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kesho ikiwa utaitumia vibaya. Kwa hivyo hii ndiyo njia ya kwanza. Tutumie simu zetu kwa dawa. Kuna adhkari, kuna picha mzuri, kuna anashid islamia, kuna ashia kathira, kuna qiraatul Quran. Tuma kwa mtu, na subhanallah, unapomtumia kitu kama kile, akikifanyia kazi, wewe unakuwa na thawabu na yeye anakuwa na thawabu, wala yunqasu bainakuma shay'an, none will lose anything. Hakuna kwamba huyu ndiye alituma mpunguzie max zake umpe yule. La, ikiwa ni 50% 50%, 100% 100% before Allah subhanahu wa ta'ala. Number 2, an tamna man yursil ilayka suwar al-ariya, wale watu ambao wanakutumia picha zile za uchi, mkatalie, mtumie message, bana, usimtumie picha hizi bana, ni haramu, wewe ni Muislamu, huku ni kusambaza ufisadi, haifai, huu ni uchafu. Ikiwa anaendelea, block him, block her. It's allowed, kwa sababu anakufanya uangalie vitu ambavyo kama ni haramu na haifai. 3, aghliq aljawala indama takunu fi almasjid. Aghliq aljawal, funga mobile yako ukiingia msikitini. Leo ndugu zangu Waislamu, imamu anasimama hapa, istau tarasu istaqimu, jamani zimeni mobile zenu. Ukifunga swala muziki inaanza, wewe unavunjia watu swala na wewe unaharibu swala, inakuwa vurugu ndani ya msikiti. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hivi ni vitu vizuri, lakini tunavitumia vibaya. Kuna kisa nakizungumza na leo nitakizungumza tena kwa sababu kiliniudhi na kila nikikumbuka kinaniudhi. Siku moja msikiti wa Jamii ya Mosque Nairobi, fi salati dhuhur wa fi shahri Ramadhan al-mubarak, tumeingia swala, imamu amesema istau tarasu istaqimu sawu sufufakum, kisha akasema jamani, zimeni simu zenu please. Akazungumza lugha zote, akazungumza Kiarabu, Kiswahili, Kizungu, switch off your mobile phones. Ile Allahu Akbar, na watu wanaweka miziki mibaya katika simu zao, wengine wanaweka nyimbo za Umm Kulthum, wengine wanaweka nyimbo za makanisani. Huyo bwana siku hiyo alikuwa ameweka nyimbo ya kanisani ile Allah, na swala dhuhuri ingawa kidogo inaweza kufichika imamu akiwa anasoma kwa qiraa, Swala ilikuwa ni adhuhuri, ni saa sirran, Allahu akbar, simu imeanza, kuna dawa ya subhanallah, kuna dawa ndani ya msikiti, ndani ya swala. Hii ni nyimbo ya kanisa. Na sasa tatizo la wengi wetu hatujui kuzima simu. Inalazimika mwenye kusahau kwa mfano kuzima simu yake, ikilia aitoe, wa in kana fi salati, uzime, izime kabisa. Hiyo ni aula kuliko kuwata kuna dawa, kuna dawa na watu wanaswali, kumbe huwapi dawa, unawapatia maradhi. Makosa sana. Wewe unashawishika, maamuma unashawishika, imamu naye anashawishika. Yaani sawiri wewe uje umfanye mtu aliyo jirani yako pale amefika iyyaka na'budu, mara ameingia iyyaka na'budu, kuna dawa, utakuwa na adhabu ngapi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na swala yako wewe umeiharibu, na swala ya mwenzako vile vile umeiharibu vile vile. Namba 4, tujaribu kadri tutakavyoweza to avoid sending the messages which have no any use for you or for whoever you are sending that message. Message ambayo kwamba haina faida, message za uongo. Ati kijana amezaliwa Israeli ana jito moja, bas Dajjal amezaliwa Israeli. Dajjali yuko kabla hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafa, Dajjali yuko. Na baadhi ya masahaba walimuona Dajjali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kuhusu Dajjali. Tamim Dari alimuona Dajjal na akaja akamuona physically. Leo wewe unatumia kwa picha tena, mtu anakuambia huyo ndiye Dajjal, mwangalie. Nani wewe waweza kumwangalia Dajjal ya shekhe? Waweza kumwangalia Dajjal ya shekhe? Tamim Dari anatoa kisa chake, kaifa raa Dajjal, asema kunna fi asfar fi al-bahr fadarabatna al-mawj, the waves, mawimbi ya bahari yakatuchukua, upepo mkali, tukapigwa na dharba, tukafia katika kisiwa ambacho asema ma fish insan fa idha bidaba, all of a sudden we saw a huge animal mamlua bishar la yu'rafu dubarahu an qubulihi, haonekani zile nywele zilivyomjaa, hatumuoni mbele kwake wala nyuma kwake. Tukashtuka sisi. Wacha vipicha vya urongo wa kusambaza sambaza Dajjal Dajjal, hujaona wewe shekhe. Na ndio Mtume asema siku wale watakaokubahatika kufikia kumwona Dajjali, ukimsikia Dajjali huko bondeni, kimbia, usiende upande huo. Qad yadhhabu al-insan mu'minan wa yarji kafiran wa a'udhu billahi min dhalika, masih ad-dajjal. Wacha mchezo kusambaza si picha za urongo urongo ati Dajjal hu mwangalie Dajjal. Tamim Dari anatoa ripoti ya hadithi iko katika vitabu vya hadithi sahihi kabisa. Akasema likainuka lile jinyama, tukaogopa sisi. We were so afraid, so much afraid of what we saw. Huge animal. Akasema ni nani nyinyi? Akamwambia sisi tutakujua, msiniulize mimi ni nani, nyinyi ndio wageni, ni nani nyinyi? Faqalu nahnu arab. Of course wakati ile mambo yakiwa serious, wacha mchezo wa visimu simu hivi, mambo yakiwa serious unakuwa serious. Ni mnyama azungumza na wewe, macho yake humuoni, uso wake humuoni, hujui kichwa kiko wapi, hujui nyuma yake ni wapi, huoni maguu yake, ni manyele tu, and he speaks to you as a human being. Imagine that situation. Jamani, Mwenyezi Mungu ana adhabu. Kuna viumbe vya Mwenyezi Mungu shekhe, wacha majimu yako unatia jimu hapo, unafusha vifua hapo, wakati wewe ni bonsa. Kuna mabonsa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha qamu alayka la taqdi wala duqiqa au thania. Akamwambia nahnu arab wakanu majmu'an, lakini the guy was very confident. Ni nani nyinyi? Sisi ni Waarabu. Jina min jazira, they had to introduce themselves. Jina min jazirat al-arabiyya wa kadha wa kadha, fadarabatna al-mawj fanazalna fi hadhihi al-jazira wa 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 wa. Very good. Wa man anta? Qala idha kuntum turiduna an ta'rifu anni idhhabu ila dhalika al-kahf. Kulikuwa na pango pale, akamwambia nendeni katika pango lile. Tamim Dari anasema tulifikiria tutaenda kumuona shetani sisi. Asema falamma wasalna, tulipofika, raaina makhluqan, tuliona kiumbe, yani hatujawahi kuona ukubwa wake, Hatujawahi, yani ina maana ni mkubwa kuliko ule mnyama. Sasa hatujui yule mnyama alikuwa ni bodyguard wake huyu, hatujui kwa sababu hadithi haikuelezea, lakini tutakuja kuyajua siku hiyo ambayo mimi na wewe tutakuja kuyaona yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakuja kutuambia, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. You will see things you have never seen them. You will see people you have never seen them. You will hear words and languages you have never heard them in your life. Period. Asema fadakhalna. Tulipoingia akaanza kujitikisa lile jitu. Jitu kubwa. Asema limefungwa macheni, mikono, miguu mpaka mashikio. Umewahi kusikia mtu tia pingu za mashikio? Huyo amefungwa mpaka pingu za mashikio. Akbar insan. Nani nyinyi? Akamwambia sisi ni Waarabu, tumekuja kadha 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 kadha. Akamwambia tayeb, kuna mtume atakuja katika Jazira al-Arabia, ameshafika? Akamwambia naam, amefika. Huyo atatolewa na watu wake, ahame katika mji wake. Ashafa? Akamwambia naam, ameshafanyiwa huyo. Kuna pahali kuna ziwa aina fulani watu hunyosheza miti na hunyosha wanyama zao na kadha na kadha, lipo hilo? Akamwambia naam, lipo hilo. Akaambia hilo litakuja wakati litamalizika maji mpaka watu watasema kana huna fihi ma. Na kuna pahali kuna mitende mingi. Hadithi inasema kwamba alikuwa anakusudia Madina. Akamwambia naam, papo hapo. Ataambia itapotea mitende mpaka kuwe ni jangwa, hakuna kitu. Akhiran wakama, na wewe ni nani bwana mkubwa? Akamwambia mimi ndiye Masihi Dajjal, mimi ndiye Dajjal. Kwa hivyo hizi ndizo hadithi za kusambazwa kwa watu, si kusambaza picha mtu amezaliwa ito moja ati ukasema kwamba huu ni Dajjal. Hakuna Dajjal huyo shekhe. Dajjal shekhe ameshaumbwa, yuko na ni katika ummati Muhammad kama thabata fil ahadithi as-sahiha. Vile vile ibtiad an takhsis an-naghamat au al-musiqa fi jawalatina, kujiepusha kuweka zile nyimbo katika nini, katika simu zetu, au mtu kuweka hata Qur'ani kisha ukaja na simu choni. Watu wanaweka zile ringtone zao, mtu akipiga simu bismillahir rahmanir rahim alhamd, na uko choni. Usiweke vitu kama vile. Kuna vitu vingi vya kuweka isipokuwa hizo. Weka, usiweke Qur'ani kwa sababu kuna uwezekano wa kuingia ndani ya choni. Usiweke miziki kwa sababu miziki ni madhamiru shetani, miziki ndio Qur'ani ya shetani. Waqad harrama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-musiqa, al-musiqa haram biittifaq al-ulama. Wala hakuna kwamba tutasema kwamba ni Umm Kulthum ni nani, anashid sharia jaiza, lakini vinanda nini zile ni haramu. Kwa hivyo tujaribuni katika mobile phone zetu tusiweke vitu kama hivi, kwa sababu zina madhara. Zina madhara, kwanza zinakimbiza malaika, zina madhara, Mtume amekataza. Kwa hivyo unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile jaribu inavyowezekana, tena hasa wale walioana, usiweke nidhamu ya kufungua simu ya mke wako, and make it a policy. Na usiweke nidhamu ya kufungua simu ya mumeo. People peeps through others' phones. Ni fitna, ni fitna. Watu wameata wake zao kwa sababu ya kupekua. Wewe ukishakuwa mke, safisha moyo wako. You will never suspect somebody to be a thief unless you are a thief. Yes, there must be something wrong with you. Why should you suspect? Kuna watu wana namba special hununua kila siku wao, ati kwa testi wake zao, atie aike mkono abadilishe sauti, asalamu alaykum, habari yako, asalamu. Shekhe, ya nini yote hayo? Mumeoana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hahitaji kufichana. Na kama mtu atakwendea vibaya, siku ile atakwendea vibaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufedha. Au mwanamke ende akabadilishe mobile phone, atie haya, salamu alaykum, nini yote haya? Hii ni kuleta fitna na kuleta kutoaminiana. Kwa hivyo jaribuni kadri inavyowezekana, and you can make it a policy. Wala hahitaji simu yako weke password, unless ikiwa ni mtu una matata matata. Wacha niwaambie madhara ya password mimi. Siku moja kuna bwana alifanya accident Mombasa Road, Nairobi pale. Accident mbaya sana.
Hakuna mtu alikuwa ni peke yake. Sasa normally accident zikitokea watu wanatafuta identification, wakakimbilia simu kuangalia pengine tutapata the last person who was called so that we can communicate to him or to her. Wakaenda ili waone mtu ambaye amewasiliana. Wakijaribu kufungua simu, simu ina password. Na wengine wanatia password ndefu kushinda SGR F kabisa, ili kusudi kuconfuse mtu asiweze kufungua. Shekhe, haina faida. Huyu bwana alichukuliwa akapelekwa hospitali, nafikiri ilichukua almost a month, wanatafuta watu wake hawajulikani walipo. Sasa wakati ikiwa simu yako, mimi siweki na naomba msiweke unless ukiwa laka maaribu ukhra, hiyo ni shauri yako. Lakini kwa nini umweke mke wako simu yako password? Kwa nini mume amweke mke wake au mke amweke mke wake? Msishikiane simu. Wewe simu ikipigwa bwana, mama toto simu yako yalia, achukue simu yake. Si mmeshibana? Si mmeshibana kama mwanamke? Let be so. Lakini wewe mgoja mwanamke akienda jikoni tu, simu amesahau sitting room, ndio tayari unapekua pekua pekua pekua. Makosa. Kwa sababu kuna baadhi ya siri za mke hufai kuzijua wewe. Pengine kuna mizozo nyumbani kwao kule, watu wanagomana, family issues ambazo wewe as a husband you don't need to know them. Kwa nini upekue? The same applies to the husband. Wewe mwanamke, kuna masala mengine ya mumeo hufai kuyajua wewe. Pengine anagombana na mamake, hakuna mzozo nyumbani ambao ni siri za kifamilia, hazitaki zitoke nje ajue hata mke wake. Unapochukua kwenda kufungua vitu kama vile, unakuwa unasababisha fitna. Kwa hivyo ku avoid all that, kuwa Muislamu ambaye anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujaribu itakavyowezekana kutomuudhi mwenzako Muislamu, kwa sababu atakapojua kwamba wewe unafungua simu yake na unaangalia message zake, na kuna mambo mengine, kwa mfano kama sisi mashekhe, wanawake wanakuwa na maswali wanataka kutuliza, lakini they cannot come to us direct. Kwa hivyo they ask our wives. Kwa mfano, nishawahi kuuliza swali na mke wangu mimi, message ametumiwa yeye, nini hukumu ya mwanamume akiwa amemlazimisha mwanamke kupitia njia isiyokuwa ya halali au kufanya kitendo cha ndoa kwa njia isiyokuwa ya halali? Taban ametuma jina lake na kila kitu chake, na hakutaka mimi nijue, ni siri yangu yake yeye na nani na mke wangu. Nitakuwa na uso aina gani nikija nikifungua ile mobile phone, nikija nikiliona ile swali, kisha nijue kwamba aliyemuuliza swali hili ni Fatma au ni Aisha? Ala, kumbe mume wake tabia yake, ya aibu za watu shekhe, hufai kuzijua wewe. Kwa hivyo tujaribuni ku avoid this type of things for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yudhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu, hii ni idhaa, wale ambao kwamba wanaudhi waumini waume na wanawake. Kwa hivyo wewe mume ambaye kwamba unamuudhi mke wako kwa kumchakulia mobile yake, na wewe mwanamke unamuudhi mke mumeo kwa kumchakulia mobile wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, wamecommit a grave mistake, a grave sin, madhambi mabaya sana, madhambi makubwa, na ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, buhtana wa ithman mubina, na ni madhambi wala hayakujificha hayo, kwa sababu you have gone to the extent of entering into somebody's privacy. Ambao hadithi nikimalizia, Mtume sasa anasema yule mtu ambaye kwamba ataenda kuchungulia, wacha wale watu makozimeni wale wanaenda kusikia, wewe mtu huoi shekhe, kazi yako ni kwenda kusikiza watu madirishani, oh shekhe, oh. Wale watu ambao kwamba watakuwa wanakwenda kuchungulia majumba yao hawana hadi, watu kama hao wakikobolewa macho yao, yeah. Hakuna hadi wala hakuna kafara wala hakuna chochote wala hakuna punishment atapewa mwenye kutoboa. Mpige doom, mtie acid, wacha aende huko, kwa sababu ni makosa. Mtume amekataza vitu kama hivi. Sasa wewe uwe kazi yako wewe usiku tu saa 6 usiku wewe kwenda madirishani kwa watu kuchungilia, kusikiliza. Oa shekhe, kwa sababu normally unakuwa ni mtu hujaoa, kwa sababu mtu mwenye kuoa huwezi kuruhusiwa kufanya tabia hizi, na hizi ni tabia ziko mitaani sana. Shekhe, usiku ausi nafsi bitaqwallah wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat.
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، فتقبل مني ومنكم تلاوته وهو الغفور الرحيم، فاستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Kumalizia hotuba yangu, ndugu zangu Waislamu, katika vitu ambavyo kwamba vinasambaza ufisadi nimesema ni mobile phone. Kitu kingine ni kwamba leo Waislamu sisi tuna majanga makubwa kuhusu akhlaki za watoto wetu, na ni ukosefu wa kuwa na nidhamu, kwamba sisi leo tumeamua kutafuta vijana wetu wapate elimu wasome, lakini hatujali mustakbali wa akhlaki zao kuwa za Kiislamu. Kwa hivyo tunataka sisi tuwe na madokta, Muslim doctors, lakini hatupati Muslim doctors. Tunakuja kupata wale Muslim who happen, doctors who happen to be Muslims, wale madaktari ambao kwa bahati mbaya wamekuwa ni Waislamu, mainjinia kwa bahati mbaya wamekuwa Waislamu. Ni nini? Kwa sababu tuna ihtimamu sana ya masomo kuliko akhlaq, tabia nzuri. Kwa hivyo mbali na kuwa na simu, mzazi ni jukumu lako wewe kuhakikisha kwamba mtoto wako ana akhlaki nzuri. Atazipata wapi? Number one, from the family, nyumbani. Nyumba zetu zikiwa hazina akhlaki, wewe saa yote ni konde, wewe na mke wako, matusi kila siku, kupigana, watoto wataiga. Leo unasikia nchini kwetu hapa corruption, corruption, corruption. Juzi ilikuwa ni NYS, mara imezuka nyingine ya sukari ya sumu, na kesho utasikia nyingine, na it has been the routine of our country. Kwa nini? Kwa sababu hatutraini watu wenye akhlaki. Sisi viongozi wenye akhlaki tunatraini watu wawe na elimu tu. Wewe ukishakuwa na elimu basi kuwa mwizi, kuwa jambazi, kuwa mshenzi, kuwa kila kitu wewe la yuhimuna, almuhimu wewe una elimu. Haya ndio matatizo. Kwa hivyo mimi nawahusia ndugu zangu Waislamu na najihusia, tuangalieni vijana wetu ambao tunawatrain. Nasikitika sometimes unaingia katika kliniki ya Muislamu, watu wame expect kuingia hospitali pengine kama saa 2, anachelewa kuingia, anakuja saa 3 au saa 4, watu wamekaa pale, ati kwa sababu yeye ni daktari amevaa ile lab jacket na nini, hata salamu hapigi kwa wale watu, huyo anaingia. Hizi ni akhlaki zisizokuwa za Kiislamu. Wewe kama Muislamu umeingia, hata kama leo ni wateja wao, hata kama wale ni wagonjwa, haimaanishi kwamba wewe ni mwerevu sana uko mgonjwa. Ugonjwa ni katika mitihani ya Mwenyezi Mungu. Wasalimie wale walio pale. Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo kwamba yapasa tuziangalie. Tustraini viongozi ambao kwamba watakuja kuwa corrupted leo, watutilie hawa ni watoto wetu wanaofanya hivyo. Wote wanaofanya hivyo ni watoto wetu. Masukari ya sumu, haya mabangi na matembo yanaenea kila pahali hapa ndani ya Mombasa na madrugs haya letu na mashetani wa wale majini, ni wale vijana ambao kwamba tunawatrain sisi katika mauniversity yetu, katika madarisi zetu, lakini wamelack ile morality na yale maisha ya tarbia alislamia. Fanyeni hima ndugu zangu Waislamu, tufanye bidii, tuangalie ni skuli gani tunapeleka watoto wetu na ni madrasa gani tunapeleka watoto wetu, na ni imamu gani mtoto wako anaenda kusali, ni hutuba gani mwanao anaisikiliza, ni shekhe gani mwanao anapendwa naye, na vile vile ujue ni marafiki gani watoto wako wanakwenda nao. Thumma usikum bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam الذي قال الله سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي أصحاب رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم وحد صفوف المسلمين في كينيا يا رب العالمين وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. فاذكروا الله سبحانه وتعالى واجعلوه هو الإله الواحد، سوف تنجون في مشقة الدنيا والآخرة. أقول قولي هذا وأقم الصلاة.